Wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Allah Jala Jalal, Mwenyezi Mungu mfalme wenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ameturejesha tena katika studio hizi za Iqraa FM. Tangu juma lililopita ametuwezesha kuwa na afya njema, alhamdulillah. Na leo katika studio nafurahia kwamba timu mzima iko ndani ya studio leo, hakuna ambaye yuko na dharura. Tuko na Ustadhi Muhammad Yalit tayari ameingia katika studio akiwa tayari kupresent mada ya ibada ya manabii. Pia Ustadhi Saidi Mwiligi yuko ndani ya studio, Ustadhi Muhammad, Ustadhi Said na Huseini na wasikilizaji wote wanaofuatilia kipindi cha Dini ya Haki kutoka hapa nchini Kenya na nje ya Kenya, karibuni sana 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 katika kipindi cha leo, ikiwa mada ya leo mada mzuri sana na mada muhimu sana. Mada ni ibada ya manabii. Leo tunaabudu tofauti tofauti. Kuna ndugu zetu kutoka kule pande za Western, kunao wanajiita ADC, wakiabudu wanagonga ukuta, wanasema pasudili pasudili pata. Hiyo ni katika ibada. Ukienda kule Nyahururu kuna Wakorino wako na ibada zao. Sisi Waislamu tuko na ibada zetu, na kila dini na madhehebu yako na ibada zao. Lakini leo hatufuati madini na nini, tunaangalia ibada halisi ya manabii wa Mwenyezi Mungu na mitume. Manabii waliabudu vipi? Manabii waliabudu kiroho? Manabii walicheza goma? Maana leo kuna ibada za kucheza goma, kuna ibada za kuiba, kuna ibada za kurukaruka, kuna ibada za kesha. Manabii walifanya ibada zipi? Kwa hivyo wakati huu na kukaribisha tena msikilizaji wetu na mfuatiliaji wa kipindi cha Dini ya Haki hapa Iqraa FM, wakati ninapomkabidhi Ustadhi Muhammad kipaza sauti aweze kupresent mada ama aweze kutuletea mada inayohusiana na ibada sahihi ya manabii. Kwa hivyo bila kupoteza muda narejesha kipaza sauti kwa Ustadhi Muhammad.
Naam, shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi tafarraqa bil'izzi walqudrati wal'azamati walkibriyai waljamal. Nahnu la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsika ya Rabb, anta rabbul ibad, anta rabbul mustad'afina wa anta sanadul ajizin. Ilahi laka shukru aljaziru ma'a thana ala ni'mati alislami ashrafil muqtana, fajuduka fayyahun wa fadluka wasi'un wa rahmatuka arja liman jara aw jana, wa in ta'fu an dhanbi fasharuka hakadha. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa qurratu ayunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kushukuru afya ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kufika katika studio hizi kwa ajili ya kupatiana elimu na faida, kwa sababu elimu zimetofautiana. Kuna watu ambao wanapata elimu za kidunia, lakini hapa sisi tunapatiana chakula ambacho kitaweza kuponza moyo mwanadamu hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Yote ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mada iliyoko mbele yetu nafikiri ni mada iliyokuwa kubwa sana, na ni mada ambayo ni refu sana, na ni mada ambayo ina maandiko ambazo zinaweza zikamfundisha mtu, zikamwelesha mtu kwa yule ambaye yuko tayari kuelewa. Mara nyingi tunapozungumza katika vikao kama hivi, watu wengi wanachukulia tafsiri mbaya, au wanafikiria kwamba Waislamu wamekuja kuattack dini fulani au wamekuja kufanya kitu fulani kwa ajili ya chuki. La, mtu ambaye anakueleza ukweli kupitia kile ambacho unakiamini wewe kila siku ni mtu ambaye anakutakia mema. Sisi tunaumwa roho kipindi tunaona wenzetu wanaelekea katika njia isiyokuwa sawa. Wewe ukimwona mwenzako anakosea alafu ukamwambia, basi una mapenzi naye, lakini ukiwa unamwangalia anakosea, lakini vile vile unamwambia sisi wote tunaabudu Mungu mmoja tu. Lakini sio kweli, sote hatuabudu Mungu mmoja. Kuna watu wanaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu wakifikiria ni Mungu. Kuna watu wanaabudu manabii, kuna watu wanaabudu viongozi wao, kuna wengine wanaabudu wanyama, kuna watu wanaabudu vitu tofauti tofauti. Kwa hivyo lazima kwanza uangalie unachokiabudu wewe ni kitu gani na namna unavyoabudu unaabudu vipi. Ndio maana mada kama hii ya ibada ya manabii inakuwa ni muhimu katika siku kama hizi. Nini maana ibada?
Ibada kwa lugha ya Kiswahili sahihi au tafsiri ambayo itakuwa ni wepesi watu kuweza kuelewa kwa urahisi. Ibada ni utaratibu ambao umepangwa ili uweze kufuatwa. Na kama utaratibu huu utapangwa na wanadamu, basi itakuwa ni ibada kwa ajili ya wanadamu. Na ikiwa utaratibu huu itakuwa imepangwa na Mungu mwenyewe, basi hiyo ibada itakuwa ni ya Mungu. Kwa hivyo ni njia ya kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya matakwa yake, kwa kufanya yale anayotaka Mwenyezi Mungu, ndio inaingia katika sehemu ya kuweza kuitwa ibada. Na vile vile wewe ukijitungia wenyewe au nyinyi mkajitengenezea wenyewe na mkao mnafanya ibada hiyo, basi itakuwa sio ya Mungu, bali itakuwa ni ibada lakini sio ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo tofauti kati ya kile ambacho wanakifanya Waislamu na wale ambao vile ambavyo wanafanya wasiokuwa Waislamu. Waislamu wanafanyeje? Waislamu wanafanya yale ambayo amewaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wasiokuwa Waislamu wanafuata hawa za nafsi zao au viongozi wao au kile ambacho wamekuta nao wazee wao au kile ambacho wamepata wengine wakifanya na wao wakaiga wakawa wanafanya. Basi kwa namna hii inakuwa hiyo ni ibada ya binadamu, ibada kwa ajili ya mwanadamu mwenzako, au ibada lighairillah, kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, iwe ni mnyama, iwe ni chochote kile, lakini itakuwa sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na leo tunaangalia katika vitabu vyote ibada sahihi ya manabii ilikuwa gani. Leo kuna ibada nyingi sana kama alivyoweza kufafanua amiri wetu Yusuf. Kuna ibada za Wakorino, kuna ibada za dini ya Msambwa, kuna ibada za Wakatoliki, kuna ibada za Wasabato, kuna ibada za Waislamu, kuna ibada za Mayahudi, kuna ibada za Wachina, kuna ibada za Mabudha, kuna dini nyingi sana, lakini wote wanaabudu tofauti tofauti. Wengine wanaweza wakawa wanakutana katika siku ya ibada iwe ni siku moja, mathalan siku zao za ibada ziwe ni Ijumaa, siku zao za ibada ziwe ni Jumamosi au Jumapili, lakini unaweza ukawapata mathalan mandugu zetu ambao ni Wakristo, unaweza ukawapata wanaabudu siku sawa kama Jumapili hivi, kama vile Wakatoliki na wale Jehovah Witness, lakini ibada zao ni tofauti na wote bado ni Wakristo. Lakini hizi zote zinatakiwa ziangaliliwe katika njia iliyofaa. Vitabu vinasemaje? Vinafundisha ibada gani inatakiwa? Vitabu vinafundisha tufanyeje? Je, tuendelee kufuata vile ambavyo tunavijua sisi au tufuate manabii walivyokuwa wakifanya? Ibada kubwa ambayo Waislamu wanafanya, nifafanue tu kabla niingie kwenye maandiko. Ibada kubwa ambayo Waislamu wanafanya ni ibada ya swala au kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ibada ya saum, kuna ibada ya hija, kuna ibada gani nyingine? Kuna ibada ya zaka. Hizi zote ni katika ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutupatia sisi Waislamu. Lakini utapata mtu anasema ya kwamba Mungu anaangalia roho yako, ukishafanya chochote Mungu hajali na vitu vingine. Inakuwa ni makosa sana. Kwa sababu gani? Ukiwa wewe matendo yako ni mabaya, alafu unasema Mungu anaangalia roho yangu tu, wewe unaiba, matendo yako ni ya kuiba, lakini kila siku unakwenda kuomba, kuswali, basi itakuwa wewe madhambi yako yatakuwa pale pale, makosa yako yatakuwa pale pale. Huwezi kuwa unashikia hapo ukisema kwamba siwezi kuingia katika mambo mengine kwa sababu Mungu anaangalia roho. Hata Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Umeona eh? Kwa hivyo imani lazima uwe na imani katika moyo wako na vitendo vyako viambatane na kile ambacho unakiamini wewe. Usiwe unafuata vitu tofauti tofauti au kinyume na kile ambacho ameahidi Mwenyezi Mungu au kile ambacho anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo bila shaka mimi nitaweza kuangalia baadhi ya manabii wakubwa wa Mwenyezi Mungu, namna walivyokuwa wanafanya ibada yao, namna walivyokuwa wanaabudu kipindi wako hapa katika dunia. Mwenyezi Mungu kwanza sisi Waislamu anatupatia mwelekeo ufuatao. 29:48 Qur'ani.
29:48 Qur'ani inasema hivi,
49:28, 48:29 Suratul Muhammad.
48:29.
Naam.
Inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Sadakta.
49:28 48:29.
Naam.
Inasema hivi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Endelea. Endelea.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu
Utawaona hawa Waislamu wakiinama kwa kurukuu.
na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Kumbe kule kuinama, Waislamu wanapoinama na kuendelea kupeleka kichwa chao chini kwa namna ya kusujudu, sio lingine bali ni kutafuta neema ya Mwenyezi Mungu au fadhila za Mwenyezi Mungu. Endelea.
Inasema alama zao zi katika nyuso zao,
Na radhi zao.
alama zao, inasema fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Kwa hivyo Waislamu pia wanatafuta radhi ya Mwenyezi Mungu wanapokwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo haya ni katika vitu ambavyo Waislamu wanatafuta. Kwa nini mtu anaweza akajiuliza, kwa nini lazima mtu akapeleka kichwa chake mpaka kwenye mchanga au kichwa chake mpaka kwenye sakafu? Kwa nini mpaka mtu akapeleka? Lakini hizi ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu, kwanza ni amri ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni kitu ambacho kinaingia akilini kwa mtu mwenye kutaka kufikiria, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupatia kitu ambacho kinaeleweka, ambacho kina manufaa kwako. Mathalan leo mwanadamu unaweza ukawa umekatwa mkono, hata vyote viwili ukakatwa, lakini bado utaendelea kuishi duniani. Unaweza ukakatwa miguu au maguu yote mawili, lakini bado utaendelea kuishi duniani. Ukakatwa sikio na pua, bado utaendelea kuishi duniani. Lakini hakuna mtu ambaye ataweza kuishi kama atakatwa kichwa. Maana yake heshima yote ya mwanadamu iko katika kichwa. Ndio maana mtu hata akiwa katika matatizo, sehemu ambayo anahifadhi zaidi ni uso wake isiweze kuharibika, kwa sababu kwanza hatopendeza mbele ya watu, alafu hatakuwa na raha mwenyewe. Kwa hivyo Mungu anakuambia hiki heshima chako ambacho uko nacho wewe, kile ambacho unakitukuza sana katika mwili wako, basi iteremshe chini, nyenyekeze kwa Mwenyezi Mungu, mpatie Mwenyezi Mungu heshima zote. Mwambie Mungu, wewe kwa kile ambacho umenipatia hiki kikubwa, mimi nakiteremsha chini na kiweka chini kwa ajili ya kutafuta fadhila zako na radhi zako. Endelea.
Alama zao zi katika nyuso zao
Alama zao ziko katika nyuso zao. Ndio maana unapata Waislamu kwa ajili ya kusujudu wako na alama katika nyuso zao. Endelea.
kwa taadhira adhari ya kusujudu. Huu ndio mfano wao katika Taurati
Hii ndio mfano wao katika Taurati
na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
na mfano wao katika Injili umetajwa hivyo. Hii ni mifano miwili ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia ndani ya Qur'ani. Mifano ya kwanza anatuambia katika Taurati watu wa zamani walikuwa wanafanya hivyo, na katika Injili vile vile walikuwa wanafanya hivyo. Mfano wa kwanza unafanyika vipi katika Taurati? Unafanyika vipi katika Injili? Kwa sababu sisi pamoja na kuwa tunasoma Qur'ani vile vile tunasoma na Biblia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya maneno ambayo yanaeleweka, yanafuata mkondo ambao uko sahihi kabisa. 7:3 Nyakati wa kwanza nafikiri.
7:3 Nyakati ni wa kwanza.
Naam.
7:3 Nyakati wa kwanza.
Nyakati wa kwanza.
Nasema hivi 7:3 Nyakati wa kwanza.
Naam.
7:3 Nyakati wa kwanza. 7:3 Nyakati wa kwanza nasema hivi, na wana wa Uzi,
Naam. Aha. Na 17:3 samahani.
17:3,
Nyakati wa kwanza 17:3. Inasema ikawa usiku huo huo neno la Mungu likamjia Nathani.
Ikawa
Nyakati wa Pili 7:3,
Nenda.
Nyakati wa pili 7:3.
7:3.
Nyakati wa pili 7:3.
Kompyuta kidogo.
Wakatazama wana wa Israeli wote
Naam, wakatazama wana wa Israeli wote, ndiyo
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba,
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba. Endelea.
wakasujudu kifulifuli
Wakasujudu kifudifudi.
hata nchi sakafuni wakaabudu.
Kwa hivyo na ibada ya kuabudu mpaka upeleke kichwa chako chini. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hii mfano waliokuwa wanafanya Waislamu ni mfano ambao umefanywa katika na watu wa zamani waliotangulia, watu ambao walikuwa wanaamini Taurati na Injili na Zaburi. Lazima walivyokuwa wanafanya ibada wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu, wanateremsha kichwa chao wanaipeleka chini kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada hii vile vile mfano tumetoa katika vitabu vya zamani vya Taurati, lakini Mwenyezi Mungu vile vile anasema hata katika Injili ndio mfano wao. Hata Injili au vitabu baada ya Bwana Yesu kuja, hata Bwana Yesu mwenyewe ndio ilikuwa ibada yake. 26:39 Mathayo.
Mathayo 29 26 39.
Naam.
Inasema hivi 26 39.
Naam.
Inasema Akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo huyu Bwana Yesu, endelea.
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
Akaanguka kifulifuli akiomba akisema,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
bali basi. Hii ndiyo ilikuwa ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia watu wote. Na unaweza ukaona ni maajabu sana, kwa sababu masharti ambayo yamewekwa katika Biblia kwa namna ya kuabudu ambayo wanaabudu Waislamu ni mazito zaidi hata kuliko yale yalivyotajwa ndani ya Qur'ani. Hii ni maajabu sana, kwa sababu Biblia imeweka sharti kabisa, kama unaamini kitabu hiki lazima umsujudie Mwenyezi Mungu. 22:8 Ufunuo.
22:8 Ufunuo Yohana inasema hivi 22, nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo haya, na hapo nilipoyasikia na kuyaona,
Nami Yohana na hapo nilipoyasikia na kuyaona.
nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Yohana alipoona yale maajabu aliyoonyeshwa na malaika, alianguka kumsujudia yule malaika. Endelea.
Na akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Malaika akamwambia, hapana, usiniabudu mimi.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii,
na wale washikao maneno ya kitabu hiki,
wale ambao wanashika maneno ya kitabu hiki cha Biblia, msujudie Mungu.
msujudie Mungu.
Kwa hivyo hii ni sharti kabisa, kama unashika maneno ya kitabu cha Biblia. Sasa achana na Qur'ani. Qur'ani imekwambia usujudu, hutaki. Sasa achana na Qur'ani, yake pembeni. Pengine huielewi kwa sababu imeandikwa na Kiarabu. Pengine kwa ajili ya mambo yako tu wenyewe hutaki kile ambacho wanafanya Waislamu. Lakini Biblia yenyewe inasema kama unashika maneno ya Biblia, msujudie Mungu. Wewe ukiona mtu amsujudii Mungu, basi hata akisema mimi nimemwamini Yesu mara 770, basi hakuna anachokiamini kwa sababu amekataa maneno yaliyoko katika kitabu ambacho anakiamini yeye. Kwa hivyo itakuwa ni unafiki katika nafsi yake, na ni unafiki katika Biblia, na unafiki katika Bwana Yesu. Na Yesu anasema hao wanafiki watachomwa sana siku ya mwisho, kusoma katika 23, ukiendelea katika kitabu cha Mathayo, sitoingia kwa sababu ni shughuli zingine. Pengine tuingie katika nafasi ya maswali kwa wale ambao watalenga kuuliza masala hayo. Kwa hivyo hii ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikubali, ameitaka, ameisisitiza watu waweze kufanya. Na kwa sababu ni manabii, baadhi ya manabii, Mtume Muhammad kafanya hivyo, Bwana Yesu tumeona amefanya hivyo, mitume wa zamani walifanyeje? 17:3 kitabu cha Mwanzo.
17:3 Mwanzo.
Naam.
Inasema hivi 17:3 Mwanzo. Inasema Abrahamu akaanguka kifudifudi,
Nasemaje? Abrahamu akaanguka kifudifudi. Huyu ni baba wa mataifa yote.
Mungu akamwambia akasema,
Mungu akamwambia Abrahamu akasema,
mimi agano langu nimefanya nawe,
mimi agano langu Abrahamu nimefanya na wewe, endelea, nawe utakuwa baba ya mataifa mengi.
na utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
Mungu akamwambia, wala jina lako hutoitwa tena Abrahamu,
lakini jina lako litakuwa Ibrahim.
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Hii ni namna ambavyo Mungu alikuwa anazungumza na Ibrahimu. Mwanzo alikuwa anaitwa Abrahamu, alipoanguka kifudifudi kumsujudia Mungu, basi Mungu akamwambia jina lako hutoitwa tena Abrahamu, bali utaitwa Ibrahimu. Ndio maana tangu alipoanza kumsujudia Mungu Abrahamu, jina lake likawa ni Ibrahimu. Hii ni katika hikma ya kwamba utaona Waislamu wengi wanachukua jina la Ibrahimu, hawatumii la Abrahamu kabla hajaanza kusujudu, lakini baada ya kujua ukweli wa Mungu, akafunuliwa na Mwenyezi Mungu, akaambiwa waongoze watu, basi akawa anafanya ibada ya kumsujudia Mungu. Mungu akamwambia jina lako sasa kwa Abrahamu hakuna, kwa sababu Abrahamu hawasujudu. Unaona, wewe utakuwa unaitwa Ibrahimu, utaendelea kumsujudia Mungu. Nawe Musa unasemaje? 34:28.
Kutoka
34:8 kutoka. Naam.
34:8 Kutoka inasema Musa akafanya karaka,
Ndiyo. Musa akafanya karaka,
akainamisha kichwa chake hata nchi,
akainamisha kichwa chake hata nchi, naye akasujudu, akamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
naye akasujudu.
Kwa hivyo Musa naye tunaona hapa, naye vile vile anamsujudia Mwenyezi Mungu. Ibrahimu anamsujudia Mwenyezi Mungu, Musa anamsujudia Mwenyezi Mungu. Manabii wote wanatafuta njia ya kumsujudia Mwenyezi Mungu, njia ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, na ni katika ibada kubwa sana. Na unaambiwa Muislamu, hata ukiwa katika matatizo, basi swali raka mbili katika sijida, muelezee Mwenyezi Mungu matatizo yake, kama vile alivyomuelezea Ibrahimu. Mungu akaisikia sauti yake, akasikia maneno yake, akamjibu hapo kwa hapo. Kwa hivyo unapotaka kufanya ibada, Unapotaka kufanya ibada iliyo sahihi iliyofanywa na manabii wote, basi ni ibada walizokuwa wanafanya Waislamu au ibada ambazo wanazifanya Waislamu mpaka siku ya leo, na ni ibada ambayo ina heshima na ina utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Sio ibada ya kubahatisha, sio ibada ya kejeli, sio ibada ya kuimba, sio ibada ya mambo mengine, lakini ni ibada kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ibada hii kwenye Biblia imefafanuliwa zaidi kwa ukubwa sana, ukisoma katika kitabu cha Nehemia 8:4.
Nehemia 8:4 inasema hivi. Nehemia 8:4. Nehemia
Nehemia 8:4.
8:4. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti uliokuwa
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti uliokuwa.
umefanywa kwa kusudi hilo,
Unaposikia neno mimbari ni kitu ambacho kinapatikana katika nyumba ya ibada ya Waislamu peke yake. Katika mandugu zetu wana sehemu iliyonyanyuka, wao wanaita altari. Wanaweza wakaitengeneza floor imepigwa, lakini floor moja ikawa inawekwa juu kama vile stage ya kudance. Ukienda pale Churchill unaona wanavyoweka, unaona ile stage juu, sio kwamba ni kama hiyo, lakini inafanana katika ujenzi walivyoijenga, kwa sababu ni ukuta imenyanyuliwa tu. Lakini katika Uislamu sio hivyo, ni mimbari imetengenezwa, inaweza ikabebwa ikawekwa sehemu nyingine, ikabebwa ikaletwa katika nyumba za ibada. Ni mimbari ambayo iko wazi kabisa, na kwa wale ambao wanaitengeneza kutumia tofali au jiwe, basi wanaitengeneza kwa kiasi ambacho kinaeleweka, sio kiasi cha kutengeneza kama vile dancing floor kule mbele watu wanaenda kuimba sijui kumrukia Bwana jukwaa, sio kama hilo.
Wanasema jukwaa.
Lakini mimbari inatengenezwa haswa kwa mti. Ndio maana Ezra anasema kuhani mkuu akapanda juu ya mimbari iliyokuwa imetengenezwa kwa mti waliofanya kwa kusudi hilo. Endelea.
na karibu naye wakasimama Matithia,
Na karibu na Ezra wakasimama hawa watu waliokuwa katika nyumba na Ezra. Endelea.
Shema, Anaya, Uria, Helkia, Maaseya mkono wake wa kuume, na mkono wake wa kushoto Pedaya, Misbel, Malkia, Hashumu, Hashbadani, Zekaria, Meshulamu.
Shema, ndio, ndio, ehe, ndio, safi, ndio, ehe, ndio, ehe, ndio, safi, ehe, ndio.
Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote.
Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote. Tafsiri ya kufunua kitabu sio kwamba kuisoma kitabu, la. Kufunua kitabu maana yake ni kukimu swala. Pale ambapo unaambiwa unakimu swala, swala inajulikana kama kitabu, kama vile Allah alivyosema ndani ya Qur'ani, inna salata kana ala almu'minina kitaban mawquta.
Kitaban mawqutan.
Kwa hivyo swala inapokimiwa maana yake inaitwa kufungua kitabu, maana yake kimefunguliwa ili watu waende katika ibada yenyewe. Endelea.
Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote.
Maana alikuwa juu ya watu wote. Endelea.
Na hapo alipokifungua
Na hapo alipomaliza kukimu, yani qad qamati swala,
watu wote walisimama.
watu wote wakasimama, wakajua hapa sasa imeshakimiwa, ni kusimama sasa kwa ajili ya kuswali. Endelea.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
Ezra akawa na muhimidi Bwana Mungu. Ukiona Waislamu inapokimiwa wakishasimama, yule imamu anayetangulia pale anaanza kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, maana yake anamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akishamaliza kusoma ile Fatiha ya alhamdu, kuna neno ambalo anaitikia mwisho, anasema amin. Je, inasemaje Biblia? Endelea.
Inasema hivi, Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, na watu wote wakaitikia amin amin,
Ndiyo, na watu wote wakasema amin. Ndio maana Waislamu wanaposwali ukisikia wala dhalin, unapomhimidi Mwenyezi Mungu, watu wote wanaitikia amin. Endelea.
pamoja na kuinua mikono yao
Pamoja na kuinua mikono yao, basi walipomaliza kusema amin, kuna ile njia ya kwenda kurukuu.
kurukuu.
Ukisharudi samia Allahu liman hamida, unanyanyua mikono, wakawa wananyanyua mikono hivyo. Endelea.
Kisha wakainua vichwa vyao, wakainama vichwa vyao, wakamsujudu Bwana
Kisha wakainua vichwa vyao, wakainama vichwa vyao. Baada ya kutoka samia Allahu liman hamida na kunyanyua mikono, basi wakateremsha vichwa vyao wakamsujudu Mwenyezi Mungu kifudifudi.
kifudifudi.
Kwa hivyo hii ni ibada ambayo imewekwa yani kama vile practical, kuonyeshwa kwamba hii ni step baada ya step, step baada ya step, namna ambavyo ibada inafanyika. Leo nashangaa mtu anabeba kitabu hiki anaimba kila siku kutembea na Yesu mimi napenda, lakini kitabu hiko kile ambacho kiko ndani cha haki hutaki kukifuata, wewe unataka kufuata vitu vingine.
Naona amiru wangu Yusuf anasikia raha mashallah.
Ibada ya nyang'anyi muhimu. Aha.
Kwa hivyo hizi ni vitu ambavyo inatakiwa watu waweze kuelewa na waweze kufahamu. Nimesisitizia ibada hii kwa sababu ni ibada pekee ambayo inatakiwa kila mtu, hakuna udhuru, unatakiwa ufanye kwa njia yoyote, uwe maskini, uwe tajiri, uwe mgonjwa, uwe chochote, ibada hii lazima ifanyike. Ibada nyingine kama vile hija, kama hauna mali sio lazima kwako. Ibada nyingine kama saumu, kama uko na matatizo ya maradhi unaweza ukaacha usifunge kwa muda huo. Kwa hivyo, lakini swala ile ni kwa kila mtu, ni ibada kubwa sana ambayo manabii wote waliweza kufanya.
95:6.
Na msomaji wangu naye anasema tuiongezee katika kuifafanua zaidi katika kitabu cha Zaburi 96 95:6
96:5.
96:5. Haya, soma.
95:6 inasema njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Aha. Njoni tuabudu, tusujudu. Kwa hivyo unaambiwa njoni tuabudu, tusujudu, tumsujudie Mwenyezi Mungu, kisha tukae katika njia ya tahiyatu, katika magoti ili kumaliza swala zetu. Hii ndio njia ambazo Biblia inaelezea na inasisitizia. Lakini alhasil unaweza ukapata watu wanaweza wakabishana hata na hili wakasema sio kweli. Sasa wakipingana na hili, basi unashindwa mtu huyu zaidi ya ubishi ni kitu gani ambacho anakitaka mbele ya Mwenyezi Mungu? Zaidi ya kupinga maneno ya Mwenyezi Mungu ni kitu gani ambacho anakitafuta yeye, isipokuwa ni vitu ambavyo havina maana yoyote. Leo ukisoma katika vitabu vya Kiislamu, Mwenyezi Mungu anatupatia ibada nyingine, ibada ambayo ina manufaa sana. Qur'ani sura ya pili aya 183.
Qurani
183.
2:183 inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Aha. Naam.
183.
Masala ya kutawadha na kuelekea kibla ni mwachie Ustadh Yusuf. Mimi niingie katika nyanja zingine.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu
Enyi mlioamini, mumelazimishwa kufunga saumu
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. Hii ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anatuambia, kufunga kwenu saumu ni lazima. Ndio maana utapata Waislamu inapofika mwezi wa 9 kila mwezi katika kalenda ya Kiislamu, basi wao wanatoka kwa ajili ya kwenda kufunga saumu. Na vile vile Biblia imesisitiza hiyo, lakini mandugu zetu hawafungi saumu. Wao wengine wanafunga Kwaresma, yani wengine wanafunga nyama, lakini mchele wanakula. Wengine wanafunga sijui nini, wanakula mboga. Hiyo sio kufunga. Unapofunga unatakiwa kufunga siku nzima.
Wanafunga mchele wanakula nyang'anyi.
Hizi ni tatizo. Unatakiwa kama unafunga, unafunga kila kitu. Unaona? Kwa hivyo kama vile Ustadh Yusuf amesema usifunge mchele alafu ukawa unakula nyama. Ni kitu ambacho hakitakiwi. Umeona? Ni kitu ambacho wewe kama unafunga hakuna kunywa maji, hakuna chochote, kama vile Bwana Yesu alivyokuwa anafanya.
Naam.
Lakini swali Bwana Yusuf, watu wanaweza wakawa wanauliza, Waislamu wanasema wanafunga kama kina Yesu, kama kina Musa, kama kina Ibrahimu, lakini Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku. Lakini Waislamu maskini wa Mungu wanafunga siku 30 tu. Alafu tena sio mchana na usiku, wanafunga mchana tu, ikifika saa 12 wamefuturu. Wanasema wao wanafunga kama watu wa zamani. Inakuwaje? Mbona Waislamu wanatudanganya? Lakini watu wa zamani walikuwa wanatakiwa kufunga hivyo, na nitaelezea kwa nini Yesu akafunga siku 40 mchana na usiku, kwa nini manabii wengine wakawa wanafunga hivyo. Hebu nisome mwanzo, nisome Waamuzi 20:26.
Waamuzi 20:26 inasema hivi.
26. Naam.
Waamuzi 20:26.
20:26 Waamuzi. Tujue kwanza watu wa zamani walikuwa wanafunga vipi, alafu tujue walikuwa wanafunga katika mwezi gani, kwa sababu Waislamu tunafunga katika mwezi wa 9.
Waamuzi 20:26.
20:26.
Nafika tu sahi mwalimu.
Changamka kidogo baba, kwa sababu ya muda pia.
Waamuzi 20:26. Haya.
Waamuzi ni Yoshua, Waamuzi.
Sawa mwalimu. Waamuzi nimefika 20:26. Inasema hivi 20:26.
Naam.
Waamuzi.
Ndipo wana wa Israeli wote
Ndipo wana wa Israeli wote
na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia,
wakakwea wakaenda Betheli na kumlilia sana Mwenyezi Mungu. Endelea.
wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni.
Ehe. Wakafunga siku hiyo mpaka jioni kama vile Waislamu wanavyofunga. Kwa hivyo Qur'ani inapotuambia tufunge kama watu wa zamani, maanake walikuwa wanafunga mpaka jioni, wanafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, na sisi vile vile tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini swali, wale waliofunga siku 40 mchana na usiku, inakuwaje sisi tunakuwa sawa na wao? 19 Wafalme wa Kwanza 5, alafu nifafanue kwa nini Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku.
19:5
Wafalme wa Kwanza nafikiri.
Wafalme wa Kwanza 19:5
Naam. Wanasema First Judges wenye lugha yao.
19:5.
19:5.
Inasema hivi 19:5, naye akajinyoosha
Ndio. Naye akajinyosha, huyu ni Nabii Elia,
akalala chini ya mretaimu,
Akalala chini ya mteremo, Natazama malaika wa Bwana akakuja akamgusa yule nabii.
na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka
Akamwambia nabii, inuka, inuka ule, Akatazama yule nabii, kumbe nabii alikujua na malaika wakati wa usiku, wakati wa daku Waislamu wanapoamka kula, akaguswa na malaika akamwambia amka ule, na malaika akamletea chakula kutoka peponi.
ule. Akatazama, kumbe pana
Endelea.
mkate umewekwa juu ya maka
Kuna mkate umewekwa juu ya mka,
na gudulia la maji kichwani pake.
Na safi.
Akala
Ikawa sasa gudulia la maji pia vile vile liko pale, akawa anakula, akanywa, akajinyosha tena.
akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili,
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akamwambia inuka.
akamgusa, akasema, inuka ule,
Hii ni mara ya kwanza anaguswa kwa ajili ya kula, kwa sababu alikuwa katika saumu. Mara ya pili ndo sasa anakujua katika kuguswa mara ya pili ili aweze kula, kwa sababu sasa ni daku anakula. Endelea.
maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Akaambiwa sasa safari hii unaenda kufunga ni kubwa sana kwako. Endelea.
Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho
Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu ya chakula hiyo aliyoletewa na malaika kutoka peponi,
siku 40 mchana na usiku.
akaenda ikampatia nguvu ya siku 40 mchana na usiku. Kwa hivyo manabii wanapofunga siku 40 mchana na usiku, maana chakula yao inatoka wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunanunua hapa tu, sisi na wana wa Israeli tunatakiwa tufunge kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama Mungu angekuwa anatuletea chakula kutoka peponi, basi tungekuwa tunapata, kwa sababu ile chakula inakaa kwenye mwili sana, tungekuwa tuna uwezo wa kufunga siku 40 mchana na usiku. Kwa hivyo hii namna ya kufunga ni ibada ambayo inafanya hata sheitani akae mbali na wewe, kama alivyosema Yesu katika 17:21 Mathayo.
17
21 Mathayo.
17:21
21 Mathayo ndio.
17:21 Mathayo.
Hii ni katika kisa ambacho Mwenyezi Bwana Yesu alikujua, aliletewa mtu ambaye alikuwa na matatizo ya mashaitani na nini. Yesu baada ya kumtoa watu akawa wanamuuliza maswali mengi, akawa anawajibu kwamba hili haliwezekani ila kwa sharti mbili. Endelea.
Inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Naam. Yesu anawaambia namna hii huyu sheitani hawezi kuwatoka, hawezi kuwakaribia ila kwa kuswali. Lazima mswali na lazima mfunge. Na hizi ndio ibada mbili ambazo nimeweza kuelezea. Muislamu unatakiwa unaswali na unafunga, na ukiswali na ufunge, ndio maana Yesu anasema sheitani anatoka. Maana yake siku ya saumu unasikia mashaitani pia wanawekwa katika sijini, wanawekwa katika jela, wanafungwa, hawakukaribii tena Muislamu. Ndio maana unapata siku za Ramadhani Waislamu mashallah, msikiti unajaa, sio kawaida, yani mpaka mwisho. Ramadhani yenyewe itakuwa pengine ni vigumu watu kupata hata nafasi ya kuweza kufanya zile dawa mitaani. Watu watakuwa wanafanya ibada kwa wingi, zitakuwa zinapungua pungua kidogo, lakini Mungu atujalie tuweze kufanya ibada na tuzidishe hizo madawa ambazo tunafanya. Sema amini inshallah mashekh.
Amini inshallah.
Hizi ni khairi ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Wengine wakikuwa na uraibu wa vitu vingine, madawa sijui na nini, miziki. Sisi uraibu wetu ni kumtangaza Mungu. Unajua kila mmoja ana ulevi wake, watu wana uraibu wao. Sisi wengine Mungu ametujalia ulevi wetu ni kumtangaza Mungu tu. Hiyo ndio shida yetu kubwa. Yaani tukikaa bila kumtangaza tunaona kama vile hatuna maana yoyote katika dunia. Lakini siku tunatembea tunafanya ala kulli hali moja mbili, basi unasikia kweli naam. Ndio maana unaambiwa muhadhiri katika dunia mnyime kila kitu, lakini mpatie maiki tu ahubiri, basi yako sawa, amesharidhika sana. Umeona eh?
Ndio maana kichwa kinatuma wakati mwingine ukikosa vitu vya kuhubiri unaona hapa maisha yanakuwa ngumu. Kwa hivyo nimetoka nje kidogo, lakini narudi tena. Kwa hivyo hizi ni ibada ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi Waislamu tuweze kushikamana navyo, na kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike kabla ya ibada hii kufanyika. Na kuna ibada vile vile kama ya hija, kuna ibada ambazo wenzetu wanafanya ya kupiga magoti, kuna ibada ambayo ya wenzetu wanafanya ya kuimba, kuna ibada hizi zote kuna ibada watu wanafanya siku za kuamkia Krismasi, zile kesha zao, kuna ibada za sikukuu zao, kuna ibada za vitu vingi sana. Kwa hivyo hizo zote tutarudia muda wake, lakini nitoe andiko moja kwa sababu nilisema Waislamu wanafunga mwezi wa 9. Je, katika Biblia inatakiwa mtu afunge mwezi gani? 36 nafikiri Yeremia. 52.
36:9.
Hapana, 52, 52, Yeremia 36:9. Sio.
Naam, 36:9.
36:9, naam, aha. Kwa hivyo
Basi ikawa katika mwaka wa 5 ya Yoakimu
ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu, ndiyo
mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9,
katika mwezi wa kenda. Kenda ni lugha ya kawaida, katika mwezi wa 9 maana yake.
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
Watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
wakafanyeje? Wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana, yani wakatangaziana kufunga mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwezi wa 9 ndio mwezi halali wa kuweza kufunga. Ndio maana kwa Waislamu inaitwa Shahru Ramadhani, yani mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo dakika hizi 10 zilizobakia, na yeye asiseme sijampatia nafasi ya kuzungumza. Unajua matatizo yetu sisi kuongea, tunaweza tukakaa hapa tukaongea masaa 8, asije akasema nimechukua muda wote, dakika 50 nimechukua mimi. Samahani chairman wangu, last week sikuwa, ndio maana nimeamua kuchukua muda mrefu. Karibu inshallah. Salamu alaykum.
Ukuwa lakini pia naona maandiko yanapotea potea kidogo, ila yanarudi, maana unajua last week ulikuwa kwa neema, hizo neema zimezidi sasa. Kwa hivyo kwa sasa kama alivyotangulia Ustadhi Muhammad katika mada ya leo, alitanguliza ibada ambayo ni ibada muhimu na kichwa cha ibada ambayo ni sala, kwa sababu tunaelezwa katika Qur'ani pia ama katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ni sala, na sala ndiyo ibada ambayo haina udhuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya pili aya 239. Hapo katika 9 muhimu sana. Ustadhi Muhammad amekuwa sehemu mzuri, kwa hivyo hapo 9 muhimu. Soma andiko 239.
239.
Ndio?
Inasema hivi 239 9 9 39.
Naam. Aha.
Inasema hivi: na kama mkiwa na hofu
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, kama mkiwa na hofu, ukiwa na hofu yoyote,
kusali kidasturi mmo katika kupigana,
wakati mko na hofu kuswali kidesturi, mko katika vita,
basi salini na hali ya kuwa mnakwenda kwa miguu au mmepanda wanyama.
Kumbe sala haina udhuru, hata kama itakuwa kuna vurugu na vita, usali ukiwa juu ya mnyama ama ukisali ukitembea.
Au kwa gari kwa sasa.
Na kwa sasa ni gari, usali ukipeleka gari. Teremka chini.
Na mtakapokuwa katika amani,
Mtakapokuwa katika amani, ndio.
basi mkumbukeni Mwenyezi Mungu, salini kama alivyokufunzeni yale mliokuwa hamyajui.
Na mkiwa mko katika gari pia msali kama alivyokufuseni Mwenyezi Mungu. Katika ibada alizofundisha Ustadhi Muhammad hapa, amefundisha ibada ya ndani ya sala kabisa, lakini yale matayarisho ya ibada kidogo hakuweza kuyaelezea, kwa sababu kabla ya kuingia katika sala kuna vitu ambazo unafariwa kujitayarisha. Kwa mfano, kuna wito ambao huwa unaita, Waislamu wanasema adhan. Wakati kule unasikia watu, unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wakikuyu wanasema ushio wake faru ni anilila. Wakati unaposikia hiyo adhan, Wengine wanaona kama ni mchezo, ikiadhiniwa asubuhi wanajua leo ni kila ni masaa ya kuamka kwenda soko. Akisikia saa 7 imeadhiniwa hayya ala swala, anajua thaa 7 nĩ ikinyire no nginya tũrĩe, ni mathaa ma irio, ni mathaa ma kũrĩa, wengine ni mathaa ma nyang'anyi. Saa 7 ikiadhiniwa ni saa ya, yani watu wanafanyia mchezo hii adhani. Allah anasema nini? Qur'ani 5 aya yake ya 6. Wengine mpaka wenzetu mtu unafika saa 7 anajua sasa ikiadhiniwa ndio masaa ya kukula. Sio adhani haiadhiniwi watu waamuke waende kazi. Adhani haiadhiniwi watu waende wakakule chakula. Ati Ngai nĩ thaa 7 no igua mwanĩrĩri. Hiyo yeye haadhini watu waende wakakule, anaadhini watu wasali. Maandiko yanasema nini?
5 ngapi?
5:6 Al-Karim.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali.
Aha. 5:8. 5:58.
5:58.
Naam.
5:58.
Tunakusikia vizuri kila mahala.
Na mnapoita kwenda sala,
Mnapoita kwenda sala, mnapoadhini,
mnapoadhini, walifanyia mzaha na mchezo.
wanaifanyia mzaha na mchezo. Adhan wakati unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, maana yake Ngai ni munene, Ngai ni munene, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Nyasai el Madul, Nyasai el Madul. Ashhadu an la ilaha illallah, nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah ama ila Mwenyezi Mungu. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hayya liswala, jooni katika kusali. Hayya alal fala, jooni katika kufaulu. Yule wito hauambii watu waende sokoni ama watu wakakule lunch, ama ukisikia magharibi Allahu Akbar unasikia hiyo news. Wakati wa news umefika saa 12 saa hii na nusu inaadhiniwa, wacha tukimbie nyumbani tukasikilize news tusikie corona imefika wapi. Adhani kazi yake sio hiyo, ila ni wito unaoita watu ili wakasali. Wakiitwa, akifika msikitini kitu cha kwanza anafanya ni nini? Kutoka 3:5. Chukua hii 3:5 Kutoka.
African Bible
Kutoka 3:5, harakisha muda unatupatia kisoga.
Kisogo Kutoka 3:5.
3:5. Naam. Kutoka 3:5 inasema nini?
Kutoka 3:5 inasema hivi mwalimu.
Na tunaomba hata leo kama imevile imekuwa desturi maswali yatoke katika mada.
Hapo Bwana akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Musa alipofika mahala patakatifu aliambiwa Musa, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
kwa maana mahala hapo unaposimama
kwa maana mahala hapo unaposimama ni nchi takatifu, mahala patakatifu.
ni nchi takatifu.
Unavua viatu. Waislamu wakifika msikitini wanavua viatu, ila kuna mwingine atauliza, ni lazima Waislamu kuvua viatu? Na pia kuna sehemu pengine imepokelewa Mtume amesali na viatu. Kuna viatu ambazo aliswali nazo Mtume, viatu vya gozi, na tena zile viatu aliswali nazo maana hazikuwa na najisi, hazikuwa na uchafu wa aina yoyote. Sio wewe unakanyaga kanyaga na viatu huku chooni wapi, alafu unaenda nazo katika nyumba ya ibada ati unasema Mtume kaswali navyo. Zile utabidi uvue, na ukivua viatu kitendo cha pili kinaambatana na hicho ni 5:6 Qur'ani.
5:6 Qur'ani.
Naam.
5:6.
Ibada halisi na ndugu zangu, katika mada ambayo tutazidi kuendeleza ni kwamba nyimbo sio ibada, na watakaoimba watalia sana. Unajua wengine wanasema nitokaina haleluya haleluya hosana, gutire kuina mukaina ni kuhia mukahia mwarega gubuata kiria mahoya maria Ngai athanite mabuatwo thiini wa maandiko, mumenye ni kuhia mukahia ti kuina mukaina. Soma andiko.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mlioamini, enyi Waislamu, mnaposimama ili mkasali,
Basi osheni nyuso zenu
Basi osheni nyuso zenyu
na mikono yenu mpaka vifundoni,
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu,
na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Hiyo inaitwa kutawadha. Mnapoabudu muoshe mikono na miguu na uso zenyu. Sio kama hii sasa imebidi, imelazimishwa, korona imelazimishwa Wakristo wanaosha mikono wakiingia kanisani. Wanaosha kwa ajili ya korona, sio kwa ajili Mungu ameamrisha. Kitabu cha Biblia kinasema nini? Kutoka 30:17.
Kutoka 30:17.
Wanasema wana sanitize. Inabidi waoshe na mikono yao na sabuni. Wamelazimishwa na korona, lakini Mungu alishasema tangu kitabu watu waoshe kabla ya korona kufika, wakawa kichwa gumu. Sasa wameletewa korona, inabidi makanisa yote yamejaa mitungi ya maji na madoo. Soma andiko.
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Mungu akanena na Musa na kumwambia
fanya na birika la shaba
Musa, fanya na birika la shaba
na tako lake la shaba ili kuogea,
na tako lake la shaba ili kuogea,
nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu,
nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe
nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo
wataosha mikono yao na miguu yao humo,
hapo ingiapo ndani ya hema ya kukutania, watajiosha majini wasife.
watajiosha ili, unaona. Kwa hivyo wataosha mikono yao na miguu yao wakiingia katika hema ya kukutania. Ndio kwa lugha nyingine inaitwa kutawadha, ukisoma katika kitabu cha Yohana 2:6.
Yohana 2 mstari wake wa 6.
2:6, lazima watu watawadhe. Wacha kusanitize, kutawadha ni lazima kabla ya kusali. Soma andiko.
2:6 Yohana.
Ndio. Aha.
Inasema basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe,
Ndio. Basi ilikuwemo upo mabarasi sita ya mawe
na yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
yamewekwa humo kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Waislamu wanapotawadha wanaangalia kibla, na ni andiko langu la mwisho. Turudi katika studio za kwanza katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati mstari wa 22 aya yake ya 5, 12:5.
Kumbukumbu la Taurati 12:5.
Sio unaelekea mbinguni ama unafuga macho. Hiyo ndio mlifanya mkafuga macho, wazungu wakachukua shamba zote. Soma andiko.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Lakini mahala atakapochagua Bwana Mungu wenu,
katika kabila zenu zote apaweka jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo.
ndio waelekeze nyuso zenyu mahala hapo ambapo Mungu ameweka jina. Na ndio Waislamu wote duniani wanaelekea Makatul Mukarrama, wanaelekea mji wa amani wakati wanapofanya ibada. Kwa hivyo tunarejea katika studio ya pili ili tuweze kusubiri kipindi cha pili, tuweze kupokea maswali na maswali yawe katika mada. Kwa studio ya pili najua ama naona tuko na ustadhi yetu Abubakar. Kwa hivyo kwako Abubakar. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh Yusuf Wambugu.